Cherotich kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, mjadala wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kutozwa kwa ada ya asilimia 1.5 ukishika kasi, Rais William Ruto ameendelea kuupigia debe mradi huo licha ya upinzani mkali. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, Ruto ametetea mswada wa fedha wa mwaka 2023 akidai kuwa utasaidia kuimarisha uchumi.
Siku chache baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa fedha, viongozi wa upinzani wakisuta serikali kwa kuwadhalilisha Wakenya, Rais William Ruto ameutetea mswada huo akidai kuwa njia pekee ya kuimarisha uchumi ni kuinua sekta ya uzalishaji nchini.
Nakubaliana na wabunge ambao wanasema ya kwamba maisha ni magumu, na ni kweli gharama ya maisha imepanda, lakini ili tuteremshe gharama ya maisha sio kwa kuongea. Kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame. Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Wewe unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura, barua yao umesoma?
Ruto vilevile alitetea azma yake ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akisisitiza kuwa hautatatua tu tatizo la upungufu wa nyumba, ila pia mradi huo utatatua ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana.
Watu wengi wananisumbua, wananiambia wewe uko na haja gani hii manyumba unatusumbua naye? Nani alikwambia tunataka nyumba? Ile mjengo, ile program yetu ya housing, kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 200,000 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi milioni 1 Kenya.
Akizungumza katika kaunti ya Kakamega alipohudhuria ibada ya kanisa, Ruto aliahidi kufanya kazi na serikali za kaunti kuimarisha huduma za afya kwa kupunguza msongamano hospitalini.
Kubaliana na governor, yeye atafute kama milioni 300 hivi ya kusukuma hiyo hospitali. Nitakutafutia shilingi milioni 200 kwa sababu ni hospitali kubwa, ili isaidiane na hospitali ya MTRH hapa Eldoret, ndio kusiwe na msongamano pande ile, kusiwe na msongamano pande ingine.
Siasa cha kiwanda cha Mumias ukishika kasi, Amiri Jeshi Mkuu amewahakikishia wenyeji kuwa kiwanda hicho hakitageuzwa kuwa cha kibinafsi.
Industrialization yetu ya hapa Kakamega ni maneno ya miwa. Kwa hiyo budget statement, na ni vizuri wananchi wa Kakamega wajue president ametupangia maneno kwa maneno ya miwa, ameongeza ushuru kwa wale watu wanatoa sukari nje, ndio local factories zetu hapa ziweze fanya kazi vizuri.
Maneno ya sukari, wizara ambaye inahusika wameketi chini na governors. Nimewaambia pia wameketi chini na wabunge. Sasa nimeweka mpango sawa sawa, kwa sababu hatutaki tena ile tunafanya alafu inarudi nyuma. Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4-5, lakini bado ina.
Mkuu wa mawaziri kwa upande wake ameutetea mswada huu wa fedha akidai kuwa ni njia pekee ya kuimarisha uchumi, huku gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akiashiria kuunga mkono mswada huo.
Mheshimiwa Rais, I want to confirm you today ya kwamba on behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa.
Ian Keitani, Look Up TV.